Sasa nataka niseme leo tunakwenda kufunga mwaka, sisi tumekusanya bilioni 3. Serikali kuu imetuletea mishahara ya watumishi bilioni 20 na imetuletea fedha za miradi ya maendeleo bilioni 19. Kwa hiyo unaona, ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ni serikali kuu. Kwa hiyo kwenye bilioni 42.5 sisi halmashauri ya Monduli unaondoa hapo bilioni 3. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 39 inatoka serikali kuu. Hiyo mahesabu ya haraka haraka. Kwa hiyo sisi tukisema mara zote tukisema tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamaanisha kwamba jambo analofanya kwenye nchi rais ni kubwa kuliko tunavyofikiri sisi wachache ambao tunaendelea kusema sijui. Jamani, mimi ninachosema, ninachowaomba waheshimiwa madiwani, leo tunakwenda kufunga mwaka, tunaona miradi hii ya mwaka mmoja iliyofanyika, lakini tutakapokwenda kufanya sasa tathmini ya halmashauri ya wilaya ya Monduli imefanya nini kwa miaka 5, sasa ndio mtaona sura kubwa ya halmashauri ya wilaya ya Monduli ndani ya miaka 5, nini imefanyika na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna kila sababu za kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi. Hiyo ndio ilikuwa, lakini baadaye nitasoma taarifa hiyo, na nilisema tu niweke kwenye utangulizi ili tunapokuwa tunazungumzia swala la Mheshimiwa Rais, watu wasitafsiri tu kwamba tunazungumza kwa sababu sisi ni wana CCM, lakini tunazungumza kwa sababu yale ambayo tulitazamia sisi waheshimiwa madiwani kwenda kuyatekeleza, tunaona tunaendelea kutekeleza kwa asilimia kubwa sana, na hata baadaye taarifa yenyewe itajitafsiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilisema tu niseme hiyo. Kwa hiyo sisi kama baraza, baada ya taarifa hii kusomwa, basi tutatoka na neno ambalo kimsingi tutaishukuru serikali na tutatoa tamko ambalo kimsingi litakuwa ni letu sote kwa pamoja.
Katika kipindi hiki chote, halmashauri imeendelea na utekelezaji wa shughuli zake katika kutoa huduma na kuwaletea wananchi maendeleo kupitia sekta mbalimbali zikiwemo sekta za elimu, afya, kilimo, majengo, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, ardhi na maliasili, usafi na mazingira na uchumi kwa ujumla. Kwa mwaka wa fedha 23/24, halmashauri iliidhinishiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bajeti ya shilingi bilioni 42 milioni 544 123 872.97 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Hadi tulipohitimisha mwaka wa fedha kwa kipindi cha robo ya nne, yaani 23/24, kiasi cha bilioni 41 milioni 501 326 486.08 kilipokelewa kati ya makisio ya mwaka, sawa na asilimia 98 kama inavyoonekana katika jedwali hapa chini. Taarifa ya mapato kufikia Juni 24. Jedwali limeonyesha chanzo cha mapato, makisio, mapato halisi hadi Juni 24. Pale kwenye jedwali limeonyesha mapato ya ndani, tulikuwa na bajeti ya makisio ya bilioni 2 milioni 672 778 872 na .97. Mpaka tunavuka mwaka tumekusanya kiasi cha bilioni 3 milioni 79 553 812 sawa na asilimia 115. Mheshimiwa Mwenyekiti, nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu kwa waheshimiwa madiwani wote na wananchi na wadau mbalimbali katika ushirikiano wenu katika mchakato wa bajeti tangu ngazi za vijiji, kata, halmashauri. Aidha, michango yenu wakati wa kuwasilisha bajeti imesaidia kufanya maboresho na bajeti ikapokelewa na ngazi husika kwa ajili ya uidhinishwaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwenye halmashauri yetu na kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi wa wilaya ya Monduli. Hitimisho. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano mnaotupatia katika kutuwezesha kutekeleza majukumu ya halmashauri na imani yetu kubwa kuwa tutaendelea kushirikiana ili tuweze Kuwaletea wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Monduli maendeleo. Napenda kuchukua fursa hii kuwatakia waheshimiwa madiwani wote afya njema ili tuendelee kutekeleza majukumu yetu vizuri kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa letu.